Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Kwa mara nyingine tena tunaye shekhe wetu Shekhe Iddy Tuwa ambaye siku hii ya leo tutafahamu vitu vingi kutoka kwake. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akijalia atazungumza kutokana na yale maswali ambayo tutakayomuuliza kupitia Khery Online TV. Shekhe Iddy, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo ni shekhe wetu Shekhe Iddy, na moja kwa moja bila kupoteza muda naomba nianze kumuuliza maswali wasifu wake na kuhusu yeye, basi tutafahamu kupitia maswali haya ambayo siku hii ya leo tumemtembelea Shekhe Iddy katika ofisi zake hapa Forest ya Mahakamani kwa ajili ya kupata naye kipindi kama kawaida yetu. Insha Allah, Shekhe Iddy, katika swali letu la kwanza, ukiwa kama kiongozi wa Umoja wa Maimamu mkoa wa Mbeya, ni harakati zipi ambazo mnazifanya katika hii swali hili?
Naam.
Maanake wewe ndio kiongozi mkubwa kabisa wa juu wa taasisi hii ya Umoja wa Maimamu UMMA. Karibu shekhe wetu kwa majibu inshallah.
Shukran sana Sheikh Khery
Naam.
kwa kuja katika ofisi hii na kuweza kupata mawili matatu kama ambavyo umesema.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza ni wasalimie wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa aujaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalam ala ashrafil anam wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni wenye afya njema na tukawa ni wenye kuwepo katika kipindi hiki cha Khery Online TV, kipindi ambacho ni muhimu sana kuweza kujuzana yale ambayo yanaelekea kuweza kuujenga Uislamu kwa namna moja au nyingine katika mkoa wetu wa Mbeya.
Naam. Au nyingine. Naam.
Karibu sana Sheikh Khery, na niseme kwamba pengine maswali yako itakuwa ni bora sasa uanze kuyauliza baada ya salamu hii kwa wasikilizaji.
Asante, nashukuru. Naam.
Naam.
Naam, swali kama nilivyouliza mwanzo, ukiwa kama kiongozi wa Umoja wa Maimamu mkoa wa Mbeya, mkoa mzima wa Mbeya, ni harakati zipi mnazofanya katika kazi hii ya kuongoza watu kupitia umoja huu?
Naam. Naam. Naam, shukran sana Sheikh Khery kwamba miongoni mwa harakati za umoja wa maimamu, jambo la kwanza kama walivyo maimamu wenyewe ni kufanya harakati kuweza kuwasimamia Waislamu katika swala zima la Uislamu, kuweza kuwaongoza Waislamu katika ibada za kila siku katika misikiti yao, lakini pia vile vile kuweza kuimarisha hiyo misikiti yenyewe ni miongoni mwa harakati za umoja wa maimamu.
Naam. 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 Misikiti yao. Naam.
Kadhalika na kuweza kuimarisha madrasa ili vijana waweze kupata elimu ya dini zao, ya dini yao katika hizo madrasa kwa namna moja ama nyingine, na kuwafunza Waislamu maadili yaliyo mema katika Uislamu. Hizo ni harakati miongoni mwa majukumu ya maimamu ambayo wanatakiwa kuyafanya katika misikiti yao na katika maeneo yao ambayo wao wanayaongoza.
Naam.
Naam, Sheikh.
Naam, shukrani sana kwa majibu hayo.
Naam.
Swali la pili ni mafanikio gani sasa baada ya hayo kutangulia hayo kuyasema, ni mafanikio gani mliofanikiwa katika kuwaongoza Waislamu misikitini na katika kuwaongoza Waislamu kwa ujumla katika mkoa wa Mbeya?
Naam. Shukran sana, ni swali zuri na nitaje machache miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata kama maimamu na kama viongozi wa dini.
Naam. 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 Naam.
Kwanza, mafanikio ya kwanza katika umoja wetu, lengo kubwa la umoja wetu ni kuweza kuwaunganisha maimamu wote pasi na kujali taasisi zao walizonazo. Yule yuko BAKWATA, yule yuko Dhinnuraini, yule yupo Kadiria, wote wawe kitu kimoja. Ule umoja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni na mwenendo wa Mwenyezi Mungu na wala msiwe ni wenye kufarikiana.
Naam.
Kwa hiyo katika hili mafanikio tuliyoyapata kwanza ni kuwaweka maimamu sehemu moja ambayo itawafanya wawe na sauti moja, ili waweze kuyafanya mambo yao kwa ufanisi mzuri na wawe na sauti nzuri.
Moja. Naam. Naam.
Lakini pamoja na hayo, miongoni mwa mafanikio niseme kwamba ni kusajili umoja wenyewe wa maimamu. Umoja wa maimamu umesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi katika Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini pia vile vile umesajiliwa, bodi ya wadhamini imesajiliwa RITA. Hayo ni miongoni mwa mafanikio katika umoja huu wa maimamu. Lakini miongoni mwa mafanikio tunasema kwamba ni kuwaunganisha Waislamu wakawa kitu kimoja. Tunapotaka kuswali swala ya Idi ya pamoja viwanjani, basi jambo hilo linafanikiwa. Tofauti pale ilipokuwa bado hatujaungana, imamu kuweza kuwafahamisha maimamu wa misikiti yote kwamba tuswali kwa pamoja inakuwa ni vigumu, kwa sababu hatuna ule umoja wenyewe. Lakini kwa umoja huu umepelekea sasa Waislamu wote wanakutana kwa pamoja kwa ajili ya swala ya Idi, na tunayazungumza yale ambayo yanatulazimu katika Uislamu wetu katika maendeleo.
Katika maendeleo. Naam.
Hilo ni miongoni mwa mafanikio ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumefanikiwa. Lakini pia katika mafanikio tumefanya makongamano mbalimbali. Miongoni mwa makongamano ambayo tumeyafanya, tumefanya makongamano ya amani, tumefanya makongamano pia vile vile ya kuweza kuleta ule ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali zilizopo katika mkoa wa Mbeya, na alhamdulillah tunashirikiana na taasisi zote katika umoja wetu wa maimamu.
Mkoa wa Mbeya. Naam. Naam.
Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio kwa kweli tunashukuru kwamba kwanza Waislamu baada ya kuona ule umoja wetu tulionao wamepelekea kuwa na imani na sisi, wameupokea vizuri na wakawa ni wenye kutoa wakfu kuweza kuleta katika umoja wa maimamu kwa ajili ya maendeleo.
Naam, wameupokea. Naam. Naam.
Alhamdulillah tuna nyumba za wakfu, tuna mashamba ya wakfu na kadhalika, pia vile vile tuna usafiri ambao ni maarufu kabisa.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Mashallah.
Yale unasema ni miongoni mwa maendeleo.
Mashallah.
Ni mengi Sheikh Kheri, lakini niishie hapo katika kuyazungumza yale mafanikio ambayo kama umoja wa maimamu tumeyapata.
Naam. Naam. Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia Sheikh Iddy Tuwa akielezea mafanikio ambayo wameyapata baada ya muda tu ambao sio mkubwa.
Naam. Naam.
Mpaka sasa umoja una umri gani?
Umoja kutokea usajiliwe tunaweza tukasema una takribani miaka 10.
Naam, miaka 10.
Maanake umesajiliwa tarehe 28 mwezi wa 3 2012.
Naam. Naam. 2012. Mashallah, ukiona ni taasisi ambayo ni changa bado, lakini wana mambo makubwa na wamefanya makubwa, na hususan katika mikoa hii ya nyanda za juu ambayo tunajua kabisa Uislamu kidogo umelegalega, lakini hawa watu wamefanya kazi kubwa sana.
2012. Naam. Naam. Naam.
Lakini tena tukamuuliza swali lingine la tatu Sheikh Iddy Tuwa, baada ya mafanikio haya ambayo ameyasema, basi huwa mara nyingi changamoto huwa hazikosi.
Naam.
Je, ni changamoto gani mnazokutana nazo katika harakati zenu za kuwaunganisha au kuwaongoza Waislamu na changamoto zinginezo?
Naam, kweli kila penye mafanikio basi changamoto hazikosekani.
Naam, hazikosekani. Naam.
Miongoni mwa changamoto ambazo tunakumbana nazo, kwanza watu ni kupata wasiwasi juu ya uelewa wa ule umoja wa maimamu kwamba kweli huu utakuwa ni umoja au ni mvurugano.
Naam.
Mvurugano kwa maana fikira zao wanaona kwamba humu mna kila taasisi ipo humu, wataelewana hawa? Wengine wanataka maulidi, wengine hawataki, wengine wanasoma khitma, wengine hawasomi. Uelewano utakuwepo, na hilo ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini ni changamoto ambayo nimefaulu kuweza kuikabili na kuweza kuweka mazingira ya kuhakikisha kwamba tunakuwa ni wenye kuiondoa changamoto hiyo.
Mashallah. Naam.
Lakini miongoni mwa changamoto ni kuweza kuyaendea yale maendeleo. Ni changamoto kwa sababu pengine labda uwezo wa kifedha unakuwa ni mdogo. Waislamu alhamdulillah tunashukuru wanachangia kadiri ya uwezo wao, Lakini bado kunakuwa na changamoto ya kuendea mambo mengi yale ambayo sisi tunayahitaji kama viongozi wa Waislamu kuweza kuyapeleka mbele kwa maendeleo ya Waislamu na Uislamu, inakuwa ni changamoto kuweza kukamilisha yale ambayo tunatakiwa kuyakamilisha kwa sababu yanahitaji fedha.
Ya uwezo wao. Naam.
Lakini pia baadhi ya taasisi nyingine ambazo ilikuwa zinaona kwamba hawa pengine labda wanaweza wakapora mamlaka yetu, ni changamoto nazo ilikuwa zinaanza kuleta vikwazo katika
Vikwazo.